Baada ya kukaa kwa muda mrefu bila kazi, Saidi aliamua kuchukua maamuzi magumu ya kuhama mji aliyokuwa anaishi. Maamuzi hayo yalikuja baada ya kugundua kuwa kama ataendelea kuishi pale pale kwao Nyakanazi, basi anaweza asifanikiwe hadi kufa kwake. Tayari Saidi alikuwa ameshajua ni wapi alipaswa kwenda baada ya kuondoka nyumbani kwao Nyakanazi. Kahama. Nitakwenda Kahama. Saidi alijisemea maneno hayo moyoni mwake huku akiwa ameshikilia begi lake la nguo mkononi kwa ajili ya kuelekea stendi kupanda basi kwa ajili ya kuianza safari yake mpya ya utafutaji. Saidi alifika Kahama mida ya jioni na bila kupoteza muda alianza kutafuta chumba cha kupanga. Kwa kuwa Saidi hakuwa na pesa nyingi, alihitaji chumba cha gharama ndogo sana kadri awezavyo, na kwa pale Kahama vyumba vya namna ile alielekezwa kuwa vinapatikana machinjioni mtaa wa Manzese. Kama alivyoelekezwa Saidi, alifanikiwa kupata chumba cha 10,000 tu kodi kwa mwezi, chumba ambacho kwa kukitazama haraka kilifanana kabisa na bei ile. Chumba ambacho kilikuwa na sakafu ilionekana kuchakaa sana. Sakafu ambayo haikujulikana mara ya mwisho kurekebishwa ilikuwa ni lini. Juu ya paa hapakuwa na singboard, na ili kufanya mambo kuwa mabaya zaidi, bati za nyumba ile zilionekana kuwa zimechoka sana, kwani zilikuwa hadi na matobo matobo ambayo yangeweza kupitisha maji kama mvua ingenyesha. Lakini licha ya yote hayo, Saidi hakujali, kwani hakuwa amekwenda Kahama kuishi kama mfalme, bali alikwenda katika mji ule wa wachimba dhahabu kwa lengo moja tu, nalo ni kujipambania maisha yake ili aachane na umaskini aliyokuwa nao. Kwa kuwa usiku ulikuwa umeshaingia tayari, Saidi aliamua kujilaza mule ndani bila hata kununua godoro. At least ndivyo alivyojifariji. Kwani kiuhalisia hata kama angekuwa bado ni mchana, pesa hiyo ya kununua godoro hakuwa nayo. Hivyo taratibu Saidi akaanza kuutafuta usingizi ambao kiuhalisia ulionekana kumsaliti. Usingizi ule haukumsaliti tu bila sababu yoyote ile, bali ulimsaliti kwa sababu ya mambo makuu matatu. Moja, tangu afike Kahama, Saidi hakuwa amekula, hivyo tumbo lilikuwa likimtafuna kwa njaa ambayo hakujua ataisaidia vipi, kwani hakuwa na pesa hata kidogo. Pesa zote alizimalizia kwenye nauli na kodi ya pango alilolipa mchana wake. Mbili, kulala chini hayakuwa maisha aliyoyazoea, kwani licha ya hali ngumu aliyoiacha nyumbani kwao Nyakanazi, Saidi hakuwahi kulala chini hapo awali, kwani alikotoka palikuwa na godoro la kulalia, japo lilikuwa jembamba mithili ya ulimi wa ng'ombe, lakini bado lilikuwa ni godoro. Na tatu ni kuwa nje ya ile nyumba aliyokuwa anaishi palikuwa na mbwa wengi waliokuwa wakisikika wakibweka muda wote na kumfanya Saidi ashindwe kabisa kuielekeza akili yake katika kulala. Hivyo bila kutarajia, Saidi alijikuta anakesha usiku kucha bila kulala. Na asubuhi ilipofika hakutaka kubaki nyumbani, kwani alihitaji kupata kazi ya kufanya itakayomwezesha kujikimu kimaisha. Saidi alitoka anapoishi na kuingia mjini kwa lengo la kutafuta kazi, na alizunguka sana kuomba kazi yoyote ile bila mafanikio. Njaa nayo ilizidi kumsakama, kitendo ambacho kilimfanya azidi kunyong'onyea zaidi. Giza liliingia bila Saidi kufanikiwa kupata kazi, na wala hapakuwa na dalili yoyote ya yeye kupata kazi, hivyo aliamua kurudi nyumbani kwake kujipumzisha na mihangaiko ya siku ile. Japo Saidi hakuwa amepata chochote kitu tumboni mwake zaidi ya maji ya kunywa aliyoyaomba kwa mama ntilie wa mtaani, usiku ule ulikuwa ni usiku wa tofauti sana kwake. Usiku ambao ulionekana kuwa tofauti sana na usiku uliopita, kwani Saidi alilala fofofo, nadhani ni kwa sababu ya uchovu wa siku nzima aliyokuwa nao, na wala hakuhisi kabisa njaa aliyokuwa nayo hadi pale alipokuja kuamka asubuhi ya kesho yake, na ndipo uhalisia wa maisha yake aliyokuwa nayo ukaanza kumtafuna upya. Ni uhalisia usiopingika. Saidi alihitaji kutoka kwenda nje kutafuta kazi, lakini mwili wake haukuwa na nguvu za kumwezesha kufanya hivyo. Njaa aliyokuwa nayo ilimnyong'onyesha sana kiasi cha kumfanya abaki amejilaza tu pale kitandani, pale pale chini sakafuni akijitathmini. Moyo wake ulikuwa ukimuuma sana kwa kuyawaza maisha yake kiasi cha kumfanya aanze kutokwa na machozi bila kutarajia. Hakujua ni saa ngapi alipitiwa na usingizi, na baadaye kabisa, alikuja kushtushwa na sauti za mbwa waliokuwa wakibweka nje ya chumba cha dirisha lake. Taratibu Saidi akanyanyuka na kujisogeza dirishani na kuanza kuchungulia nje. Kwanza akajikuta akishangaa, kwani nje palikuwa na giza nene likiashiria kuwa usiku ulikuwa umeshaingia, kitu ambacho hakukitarajia, kwani hakutaka kuamini kama aliweza kulala siku nzima tena bila hata kushtuka. Wakati anaendelea kuwaza, ndipo akajikuta anapata wazo pale pale, wazo ambalo aliamini lingebadili mfumo wake mzima wa maisha yake. Nitakufa njaa kama nisipofanya hivi, Saidi aliwaza, na hata kabla hajatulia vizuri kufikiria kile alichokuwa amekiwaza, tayari alikuwa ameshatoka nje ya chumba chake, na huko nje alikwenda na kuokota jiwe kubwa ila alilokuwa na uwezo nalo wa kulibeba mkononi mwake. Kisha akazunguka nyuma ya nyumba anayoishi na kwa umakini mkubwa sana aliwatazama wale mbwa, kisha akalirusha lile jiwe kwa nguvu sana lililokwenda na kumpiga mbwa mmoja kichwani, kitendo kilichofanya yule mbwa aanguke chini pale pale na kuanza kuugulia maumivu. Tayari mbwa wengine walikuwa wameshatawanyika kwa kukimbia kuyaokoa maisha yao. Kwa mwendo wa haraka sana, Saidi alimfuata yule mbwa pale alipokuwa amedondoka, kisha akakamata jiwe na kuanza kumbonda nalo kichwani ili yammalizie kabisa. Yule mbwa akakata roho pale pale, na ndipo Saidi akaamua kumburuta yule mbwa hadi chumbani kwake ambako alifika na kumtupia pembezoni mwa kile chumba, kisha naye akaamua kulala. Asubuhi ilipofika aliamka na kwenda mjini huku akiacha amefunga mlango wa chumba chake vizuri ili mtu yeyote asije kuingia. Huko mjini alikwenda na kutafuta ofisi za watu wanaohusika na kununua vitu vilivyotumika, akawauzia begi lake la nguo. Wale watu walimpatia kiasi cha shilingi 15,000 ambazo alizitumia kununua jiko la kuchomea nyama ambalo alilipata kwa shilingi 7,000 pale pale kwenye ile ofisi aliyowauzia begi lake. Kisha 8,000 iliyobaki akaitumia kununua viungo vya chakula kama vile tangawizi, kitunguu swaumu, soy sosi, vinega na chumvi. Pia akanunua na magazeti kadhaa ambayo alijua fika atayahitaji hapo baadaye. Baada ya kumaliza kufanya maemezi, alirudi nyumbani na vile vitu kisha akaviweka na akaamua kwenda kumgongea jirani yake aliyekuwa anaishi naye pale. Yule jirani alimfungulia mlango Saidi na kumsikiliza shida yake. Saidi akamweleza yule jirani aliyekuwa ni wa kike kwa jinsia ya kuwa alikuwa na shida ya kisu na ndoo ya maji yasaidiwe. Yule dada hakuwa na hiana zaidi ya kumpatia Saidi vile vitu alivyoviomba. Naye Saidi alivipokea na kurudi navyo chumbani kwake. Alivyofika chumbani, alimfuata yule mbwa pale chini kisha akamnyanyua na kumweka juu ya mfuko aliokuwa ameokoteza huko nje. Kisha akakikamata kile kisu na kuanza kumchuna ngozi yule mbwa ambaye tayari alikuwa ameshafariki. Saidi alimchuna ngozi yule mbwa kwa spidi ya ajabu sana. Ni kama alikuwa na uzoefu na kazi ile kwa muda mrefu. Alivyomaliza akaanza kumkatakata nyama yule mbwa ambazo alikuwa akiziweka ndani ya ile ndoo aliyopatiwa na yule jirani yake. Saidi hakutumia muda sana, akawa amemaliza ile kazi. Kisha akayakusanya mabaki ya yule mbwa na kuyaweka kwenye mfuko, mabaki ambayo alijua hatoyahitaji kwa matumizi yake. Kisha akazirudia zile nyama alizoziweka kwenye ndoo na kuanza kuzikatakata kwa vipande vidogo vidogo, vipande ambavyo vililingana sana na vile vipande vya nyama za mishikaki. Na alipoona vipande vya nyama alizokusudia kukata zimetosha, nyama nyingine zilizobaki alizitoa ndani ya ile ndoo na kuziweka juu ya mfuko ule aliotumia kuweka mabaki ya nyama za mbwa. Kisha akachukua viungo alivyonunua na kuanza kuchanganya kwenye ile nyama aliyoikatakata, na alipomaliza aliiweka pembeni ili kuacha viungo vichanganyikane vizuri. Jioni ilipofika, aliibeba ile ndoo iliyokuwa na nyama pamoja na lile jiko lake la kuchomea nyama, na kwa kujiibaiba sana akatoka nje na moja kwa moja akaianza safari yake ya kuelekea mtaani. Huko alifika na kuchagua moja ya barabara ilionekana kuwa na wapita njia wengi, kisha akaliweka jiko lake pale na kuwasha moto kwa lengo la kuanza kuchoma nyama. Saidi aliweka wavu juu ya lile jiko la mkaa kisha akawa anachota nyama kadhaa na kuziweka juu ya ule wavu kwa lengo la kuanza kuzichoma. Haukupita muda nyama zikawa zipo tayari na kwa matumizi, na kwa kuwa zilikuwa zinatoa harufu nzuri wakati anazichoma, haikuchukua muda watu kushawishika na kusogea pale alipokuwa. Napima kuanzia 500 tu, Saidi alimjibu mmoja wa wateja walioulizia bei ya nyama, na bila kuchelewa yule mteja akaomba apimiwe nyama ile. Saidi akampimia yule mteja kwa kumwekea nyama zake kwenye kipande cha gazeti na kumpatia. Yule mteja akaanza kuzitafuna zile nyama taratibu. Nyama ambazo zilionekana kutafunika vizuri mdomoni, na kama haitoshi, ladha ya ile nyama ndiyo iliyomchanganya zaidi yule mteja ambaye aliamua kuagiza aongezewe nyama zingine, kwani kwa maneno yake mwenyewe alikiri kwa kusema kuwa tangu azaliwe hakuwahi kula nyama tamu kama ile. Maneno yake yakamfanya Saidi aishie kutabasamu tu, kwani siri ya utamu wa nyama zile aliyojua yeye na Mungu wake, na asingeweza kumweleza mtu yeyote yule kuwa kama nyama zile ni nyama za mnyama mbwa. Kutokana na utamu wa nyama ile, Saidi alitumia nusu saa tu hadi kumaliza kuziuza nyama zake na kujikuta akijikusanyia kiasi cha pesa nzuri tu ambayo kuitolea jasho. Hivyo baada ya kumaliza kazi akaamua kwenda mgahawani na kujipongeza kwa kuagiza samaki mzima na chipsi kavu ambazo alizila zote bila kubakisha, kwani alikuwa na njaa ya siku 3 bila kutia kitu chochote tumboni. Kisha akaenda kununua ndoo mbili za maji na kisu chake, kwani alihitaji sasa kuifanya kazi ile ya kuuza nyama za mbwa kwa usiriazi mkubwa zaidi, kwani aliona jinsi watu walivyoipenda nyama ile. Hadi kufikia saa 4 usiku, Saidi alikuwa amesharudi nyumbani kwake na kutaka kulala na vitu vya watu, hivyo akaenda kumgongea yule dada na kumpatia vitu vyake, huku akijifanya kuwa alisahau na alipata dharura ya kutoka. Yule dada hakuwa mwongeaji sana, alipokea vitu vyake bila kusema chochote, japo sura yake ilionekana kutokupendezwa na kitendo cha Saidi kukaa na vitu vyake siku nzima, hali ya kuwa alijua fika vingehitajika kutumika. Saidi alirudi chumbani kwake na kwa furaha alianza kuikatakata ile nyama iliyokuwa imebakia. Siku hiyo hakutaka kubakisha hata kipande kidogo cha nyama, hivyo alikata nyama zote, kwani aliamini kuwa angeweza kuziuza zote kutokana na kile kitu kilichotokea siku hiyo, watu kuipenda nyama yake sana. Ndani ya mwezi mmoja tu, Saidi alijikuta na kuwa maarufu sana kwa umahiri wa uchomaji wa nyama tamu sana. Hakuna aliyejua siri ya utamu wa zile nyama za Saidi kama zilikuwa ni nyama za mbwa. Naye Saidi alijitahidi sana kuitunza siri ile, kwani hakutaka mtu yeyote yule ajue hata kwa bahati mbaya. Hivyo akawa anawakamata mbwa kwa umakini sana, na hata mabaki ya wale mbwa alikwenda kuyachimbia mbali, na mara nyingi ilikuwa ni pembezoni mwa mji huko kwenye mapori ambako aliamini asingeweza kuonekana na mtu yeyote yule. Kitu alichokisahau ni kuwa watu watasahau vitu vyote ila sio uhalisia wa maeneo yao. Na uhalisia wa maeneo ya machinjioni ulisifika sana kwa kuwa na mbwa wengi sana, lakini sasa mbwa walionekana kuwa wanapungua kila kukicha na hakuna aliyejua mbwa wale walikuwa wanaelekea wapi. Bila kulijua hilo, Saidi aliendelea kuwakamata mbwa na kuwaua, kisha kuwachoma nyama na kuwauzia watu nyama choma ya mnyama mbwa. Kama wahenga wasemavyo, za mwizi ni 40 na 40 za Saidi zilikuwa zinakaribia kufika. Siku moja Saidi baada ya kuwa amemaliza kuchinja mbwa wake, alipitiwa na usingizi kidogo, na alipokuja kushtuka muda wa kwenda kazini ulikuwa umefika, hivyo akabeba vitu vyake haraka haraka na kwenda kazini huku akijisahau kuufunga mlango wa chumba chake. Akiwa kazini huku nyuma, yule jirani yake wa kike akawa ameuona mlango wa chumba cha Saidi ukiwa wazi, hivyo akawa ameusogelea kwa lengo la kuufunga, kwani alikuwa amemuona Saidi wakati anaondoka kwenda kazini. Ile kufika mlangoni akawa anasikia harufu kama kitu kinanuka mule ndani kwa Saidi, hivyo akaona si vibaya afungue mlango na kutazama ni nini kilichokuwa kinanuka mule ndani. Yule jirani aliingia mpaka ndani na kukuta kuna furushi kubwa lililokuwa limewekwa pembezoni mwa chumba, lakini kilichomtia mashaka yule jirani ni kuwa lile furushi lilionekana kuwa na damu damu, hivyo kwa umakini mkubwa akalisogelea lile furushi na kulifungua ili aone lilikuwa na nini ndani yake.
Yule jirani hakutaka kuamini kile alichokiona mule ndani ya lile furushi, alimanusura atake hadi kuanguka. Kichwa, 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 kichwa cha mbwa! Yule jirani alipiga kelele na kutoka nje kuwaita majirani wengine waje kushuhudia kile alichokuwa amekiona. Ndani ya muda mfupi watu wengi walikuwa wamejaa nje ya chumba cha Saidi kushuhudia tukio lile la kushangaza. Watu wengi hawakutaka kuamini kama kweli Saidi alikuwa akiziuza nyama za mbwa, na hata muda ule ambao wao walikuwa wakishangaa pale, Saidi alikuwa kazini kwake akiendelea kuziuza nyama zile. Kwa hasira sana, wale majirani na watu wengine ambao kiuhalisia karibia 90% walikuwa wameshawahi kula nyama anazoziuza Saidi, waliongozana kuelekea kule kazini alikokuwa Saidi akifanya biashara yake. Akiwa haelewi hili wala lile, Saidi alishangaa anavamiwa ghafla na kundi la watu ambao walianza kumpiga bila hata kutaka kumsikiliza utetezi wake. Lengo la watu wale lilikuwa ni kumpiga hadi kumuua, lakini Mungu alikuwa bado yupo upande wa Saidi, kwani wakati anaendelea kupigwa, askari polisi ambao walikuwa wapo doria kwenye gari lao walishuhudia tukio lile, hivyo wakasogea eneo la tukio na kumsaidia Saidi. Askari wale walimkamata Saidi na kumpeleka kituoni ambako walifika na kumweka ndani. Kesho yake alichukuliwa na kupelekwa mahakamani ambako alifika na kupandishwa kizimbani kwa ajili ya kusikiliza hukumu yake. Hakimu kabla ya kutoa hukumu yake alimuuliza Saidi kwa nini aliamua kufanya biashara ile. Saidi kwa kujiamini kabisa akamjibu hakimu kuwa kama ungekuwa maskini na huna kazi ya kukupatia kipato chochote kile cha kukufanya ukae na njaa siku tatu bila kula, sidhani kama ungekuwa na uwezo wa kubagua cha kufanya ili usife na njaa. Saidi alimaliza kuzungumza maneno yale yaliyomfanya yule hakimu ashushe pumzi kidogo kwanza kabla ya kutoa hukumu yake. Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu ya Saidi muuza nyama za mbwa. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunitafuta kupitia namba za simu 06 25 000 557.